Nikwambie, nyuma ya kila sanamu kuna shetani. Nyuma ya kila kitu kinachoabudiwa kama Mungu kuna shetani nyuma yake. Kuna mapepo nyuma yake. Ndio maana huwezi ukaamini kuna watu wanaabudu masanamu na sanamu linawasaidia. Haleluya. Ushawahi kuona mtu amemtengeneza chura wake na anamwabudu huyo chura? Ushawahi kujiuliza kwamba kuna kitu gani huwa anakipata kupitia huyo chura mpaka anaendelea kumwabudu? Kuna vitu anavipata, lakini ni chura wa kumtengeneza yeye mwenyewe, ni msanamu la kulitengeneza yeye mwenyewe, lakini kuna namna analiabudu na kuna mambo yake yanaenda kupitia kuliabudu sanamu, kwa sababu nyuma ya sanamu kuna roho. Sasa nataka nikwambie, mashetani yaliyokuwa nyuma ya ile sanamu ya Artemi hayakuweza kufanya chochote mbele ya Paulo. Haleluya. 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 Kama unaona mara nyingi ibada zetu zimejawa na vita na mashetani humo ndani. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unafikiri shetani angekuwa na nguvu tungefanyaje? Yaani angetufanyaje fanyaje? Haleluya. Shetani kaja ndani ya mtu. Sisi tunamtandika shetani analia. Sisi tunamtandika shetani anasema natoka. Juzi wakati tunamwombea dogo mmoja hapa, lile jini likasema, nafungasha vilago vyangu naondoka. Nafungasha vilago. Nikamwambia unafungasha nini? Vilago vyangu. Hebu sema vilago. Sema tena vilago. Haleluya. Ndio maana Paulo aliweza kupindua ulimwengu kule. Yaani kuna miji alishaiteka kwa mamlaka na nguvu alizokuwa nazo. Maana alikutana na watu wana mamlaka za rohoni na nguvu za rohoni, lakini hawakuweza kufua dafu kwa Paulo. Akaenda akapindua mifumo yote na taratibu zote za pale, akamweka Yesu pale, akawaacha watu wana Yesu na akaondoka pale, akaenda Efeso. Efeso waliposikia Paulo kaja, maana walikuwa wana habari zake, wakaanza kulia kwamba watu waliopindua ulimwengu wamekuja mpaka huku, alafu na fulani kawapokea na fulani naye kawapokea. Haleluya. Kuna vitu ndani yako vinatakiwa vipinduliwe. Ndio maana Yesu alipoingia kwenye lile hekalu akakuta linatumika nje ya kusudi, akaanza kupindua pindua. Unajua maana ya kupindua? Kupindua maana yake kilichopo kisitawale, kitawale kingine. Ndio maana ufalme wowote unaotaka uondoke mahali popote sharti upindue. Haleluya. Haleluya. Sharti ufanye nini? Upinduliwe. Yaani wafalme wowote wanaomiliki kwa mabavu ni wanaingia vitani. Wanapigwa watu, yani wanamilikiwa kibabe, wanamilikiwa kwa nguvu, wanamilikiwa pasipokutaka. Kwa hiyo wanaenda kupindua ufalme, wanaweka ufalme mwingine. Amen. Kuna vitu ndani yako havitakiwi kuishi, ambavyo kimsingi ndivyo vinavyotengeneza hali fulani ya maisha yako ambayo wewe huipendi sana. Huipendi kweli kweli. Kuna vitu viko ndani yako havitakiwi kuishi ambavyo bado vinaishi, na ndivyo ambavyo vimeingia, na sasa maisha yako yanaenda, unaishi nje ya kusudi. Yesu alipoingia, cha kwanza ni kupindua meza na kupindua viti vyao. Unajua maana ya kupindua kiti? Haleluya. Kiti ndicho kinachompa mtu kuketi na kumiliki na kutawala. Ndio maana mfalme yeyote ana kiti chake, yani special, ambacho hatakiwi kukalia mtu mwingine yoyote. Hicho ni kiti cha mfalme. Maana yake kina vitu vya kiroho pale ambavyo kwa kweli vinatenda kazi kwa mtu mmoja tu. Ndio maana kile kiti anakalia mtu mmoja. Ushawahi kuenda kwenye makanisa mengine mengine ukakuta madhabahuni kuna vitu vingi, lakini katikati kuna kiti kimoja kikubwa hivi, yaani kiko tofauti na viti vingine. Ukiuliza unaambiwa kile ni cha askofu.
Kiti chake na akikaliwaje hata na mchungaji wa kanisa. Kile ni special kwa ajili ya. Hujawahi kujiuliza kwa nini? Sawa, hayupo, ni cha askofu. Lakini leo tuna wageni wengi, kwa nini wasikalie? Ni cha askofu. Ndiyo maana ya kiti. Haleluya.
Amen.
Ukisikia mtu anaitwa mwenyekiti, usifikiri kuna kiti kinazungumziwa. Ni mamlaka aliyopewa, kwamba neno lake linakuwa la mwisho. Akisema hivi ni hivyo, akisema hivi ni hivyo. Sasa mahali pengine anapewa na kiti cha live kabisa. Haleluya. Anapewa na kiti cha live kwamba huyu atakuwa anakaa hapa. Maana yake kile kiti sio kiti cha kawaida, ni kiti cha kiroho, kina vitu vya kiroho ambavyo kimsingi aliyekabidhiwa ni huyu peke yake. Hata ukienda kwenye masuala ya uchawi na ushirikina, kuna watu wanarithishwa vigoda. Hebu sema kigoda. Ukiona umeolewa na fulani fulani, bibi akakuletea kigoda, kigoda chenyewe cha zamani, zawadi ya kigoda, kuna vitu unarithishwa. Kuna vitu unarithishwa. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa utakapokuwa unapika, utakapokuwa unafanya shughuli zako za jikoni, wewe utakuwa unakaa. Chunga hicho kiti asikalie mtu mwingine. Usifikiri ni kiti kama kiti. Sio kiti. Haleluya.
Amen.
Ni kiti ambacho sio kiti, kwa sababu kinakuhusu wewe kwa shughuli ambazo zimefukizwa, zimewekezwa kwenye kiti ambazo zinakuhusu wewe peke yako. Na kila mganga wa kienyeji lazima ana eneo lake la kukaa yeye ili afanye uganga, au ana kiti chake cha kukikalia yeye, au ana ngozi yake ya kuikalia yeye ili afanye uganga. Sio kila mahali anakaa tu. Kuna kiti, kuna kitu akikikalia ndio kuna mawasiliano anayapata sasa na mashetani. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho inayoishi ndani yangu inayonifanya niishi nje ya kusudi la Mungu, nje ya mipango yangu, nje ya kusudi yangu, ewe roho, nina download mamlaka za kiungu, ninakupindua kwa jina la Yesu, nakupindua kwa jina la Yesu. Roho ya kishetani uliobadilisha mfumo wa maisha yangu, roho ya kishetani uliobadilisha mwelekeo wa maisha yangu, ninakupindua kwa jina la Yesu. Roho ya kipepo niliyoiokota mahali popote pale, niliyokutana nayo pale njia panda ikaniingia, niliyokutana nayo kwenye mahusiano yoyote yale, kipindi kile, kwa jina la Yesu ninakupindua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, uliingia kwenye hekalu ukawakuta watu wamefanya hekalu la Mungu kuwa pango la wanyang'anyi, ukaingia ukaanza kuwapindua kwa mamlaka iliyokuwa juu yako na kwa nguvu na kwa uwezo uliokuwa juu yako, nami kwa mamlaka ile ile ninapindua pindua kwa jina la Yesu kila nguvu ya kigeni iliyoingia ndani yangu inayonifanya niishi nje na kusudi, na kupindua. Ewe roho, ewe uchawi, ewe uganga, ewe ushirikina, na kupindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pinduka sasa, achia maisha yangu, pinduka sasa, achia uchumi wangu, pinduka sasa, achia moyo wangu, pinduka sasa, achia imani yangu, pinduka sasa, achia ubongo wangu, pinduka sasa, achia akili yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo, mchana wa leo, siku ya leo, ninapindua pindua kila mamlaka za kishetani, kila nguvu za kishetani. Ewe nguvu ya kishetani, ewe nguvu ya mikosi, ewe nguvu ya balaa, ewe nguvu ya nuksi unaonifanya niishi nje ya kusudi na kupindua.